Kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports. Juzi wakati Tanzania tunacheza dhidi ya Niger, baada ya mchezo kumalizika, mashabiki wa Simba walilifuata basi la Niger wakiwa na mwimba Adebayo, huko wakichagiza uongozi wa Simba waweze kumsajili Adebayo. Waliimba sana mpaka gari inaondoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Namna unavyomtizama Adebayo, unaona mashabiki wa Simba wako sahihi kuchagiza kwamba Try Again pamoja na management yake kwa ujumla kutafuta saini ya Adebayo?
Tunapenda kula vitu ambavyo vipo karibu sana. Tunapenda sisi ni wavivu actually. Ni wavivu kwa sababu ya mifumo ambayo tayari imewekwa. Tutakaa tutasubiri michuano ya kimataifa, tunakutana na Asante Kotoko, let's say mshambuliaji anakiwasha katika mechi mbili, tumemwona, tunampoint out. Hivyo hivyo tutakwenda tutakutana na timu nyingine, tutamwona winga machachari na hatari kweli kweli, tutabeba. Sasa hii ni hatari sana kama itatokea kwa mashabiki kwenda kwa uongozi. Hii ina maana gani? Ni uongozi ambao ni sawa na uongozi ambao umekatwa kichwa, hawana plan yoyote ile. Wao wapo kwa ajili ya kusikiliza mashabiki, lakini wamekaa wakamtazama mchezaji, wakamtathmini tangu wameanza kuvutiwa naye, wana mtu ambaye anamfuatilia ni kwa kiasi gani kiwango chake kimeendelea kutunzwa, kimeendelea kubaki kama kilivyokuwa awali, ni kwa kiasi gani ameimprove, ni kwa kiasi gani matakwa ya sasa hivi ya Robertinho yanaweza yakawa tofauti na kule ambapo walikuwa wanamtaka. System of play, kuna vitu vingi sana vinabadilika. Kwa hiyo ni mifumo ambayo ni muhimu kweli kweli kukaa na wataalamu wakakaa chini wahusika. Sasa ikipigwa kelele hizi za mashabiki, tunamtaka tunamtaka, nyie kama nani? Na nyie ndo wa kwanza kusema hatumtaki. Sio, unaelewa? Kwa hiyo nafikiri inahitaji utulivu sana katika kufanya usajili, isiwe ni mihemko kwamba sasa hivi mashabiki wanamhitaji mchezaji fulani tumchukue, au sio? Ama tuchukue kumfurahisha ama kuwafurahisha. Nafikiri itakuwa sio sahihi. Simba kama Simba wanatakiwa kukaa, kwa sababu of course ni kweli misimu miwili wamepotea kweli kweli, ni misimu ambayo hawajavuna cha maana. Wanatakiwa kukaa chini na of course wameshaanza vikao vya ndani kuangalia wapi ambapo walikosea na namna bora ya kuweza kurejesha ufalme wao katika soka la Tanzania, na sio Tanzania peke yake. Ulikuwa ukizungumza kimataifa ni Simba, lakini sasa hivi imeshakuwa Yanga. Angalau basi isiwe tunapokezana tu, tuna timu mbili ambazo zinashindana.
Afisa habari wa Simba alisema mchezaji ama usajili wa Simba au mchezaji akitoa Tanzania umeme unakatika. Ukiwaweka baharini bahari inapasuka. Tuna taarifa kwamba Onana tayari ameshamalizana na Simba baada ya kuja Tanzania na kuondoka. Simba katika eneo lao ni mtu sahihi kwa namna ambavyo unamfahamu?
Sijamfuatilia sana Onana. Of course kwa mtu yoyote ambaye anahusishwa sasa hivi na klabu yoyote duniani ukiacha Simba na Yanga ni wa maana kweli kweli. Si hajatua bado, hajafanya chochote. Wewe unasema sijui ardhi itafanya nini, bahari itapasuka, lakini Mayele anatetemeka, anatetema mara ngapi? Ardhi inatetemeka? Haitetemi. Huyu ni mtu ambaye anakiwasha kweli kweli na tayari amefika. Sasa huyu ambaye hajafika, simulizi zake, sifa ambazo tunapewa siku zote zimekuwa ni hizi hizi. Natamani of course haiwezi kutokea, najua sio leo wala kesho. Wasemaji wameshajivika hizo kofia za kupamba, kutrend na kuzungumza vitu vya kuwavutia mashabiki na kuwafurahisha. Inaweza isiwe na ladha pengine, au mimi nikiwa msemaji naweza nisiwe na ladha kabisa, mtu asitake kunifuatilia kwa sababu nitakuwa nasimama katika uhalisia. Yaani uhalisia wa kile ambacho Simba wamekipitia na nguvu ambayo anaitumia Ahmed Ally, kwanza ni pongezi kubwa sana kwake. Yaani guts anazitoa wapi? Yaani wewe ungekuwa hata ni wewe unatamba kwa kitu gani hasa? Lakini alhamdulillah amefanikiwa kuendeleza ule utambulisho wa nafasi yake kwamba ni msemaji wa Simba, na ikitokea ishu yoyote ya kuizungumzia basi ataizungumzia kwa uzito aina yake, na hata ardhi yenyewe itatetemeka. Wewe mwenyewe ulitetemeka baada ya kusikia bahari itapasuka. So nafikiri usajili wote ambao hujakamilika ni bora, lakini turudi pale pale kuhakikisha kweli analetwa mchezaji bora ambaye amefanyiwa tathmini. Samahani sana kwa Onana, sijamfuatilia na siwezi kuwa na details kuhusiana na yeye.
Mwaka jana Try Again alisema kwamba Simba lazima ichukue ubingwa, wakakosa ubingwa, akaomba msamaha mashabiki na wanachama wa Simba. Juzi kwenye mkataba wa jezi alirudia tena kauli yake kwamba usajili tunaoleta Simba safari hii sio kinyonge, hatutokubali, kelele zishaanza mitaani. Hiki ndicho ambacho kinaenda kusababisha baadaye timu ikosa mafanikio, Watu kuhisi fulani na tujuma ama fulani hafai kwenye nafasi.
Hey, vinaweza vikawa vinachangia kwa watu ambao wanazipokea zile kauli kwa hali ya kwa serious, kwa sababu wanasahau hizi nafasi kwenye hivi vilabu ni sawa na nafasi za kisiasa. Mwanasiasa siku zote huwa anatoa ahadi tamu kwelikweli, huwa anatoa maneno ambayo yatawavutia watu, maneno ambayo yataendelea kuibakisha imani ya wanaokiamini chochote kile kitokanacho na taasisi husika, hususan ya Simba. Kwa hivyo sidhani na ni yuko sahihi kabisa, hawezi akasema. Hata mimi leo ukinikuta naizungumzia Wasafi, uwezo ukazungumzia bwana Wasafi tunaburuzwa sana, sio? Hapana bwana, sisi noma na tunajipanga kweli kweli, mwaka ujao tunakwenda kukiwasha hasa. Ndicho ambacho wanafanya viongozi. So kwa mashabiki, of course wapo mashabiki tofauti na wenye uwezo tofauti wa kupambanua mambo, lakini sasa hivi dunia imefika eneo ambalo hakuna kudanganywa, hakuna kuzungumza vitu, kila kitu kiko wazi. Ukizungumza kuhusu mchezaji fulani, ukitulia tu kwa 1 hour 2 hours umemfuatilia, utaona uwezo wake. Sasa mashabiki hiyo hawana. Mashabiki huwa wananunua maneno ambayo wanauziwa na imani yote huwa wanaweka kwenye maneno haya. Kama ulivyosema, ni kweli watakuja kuyatumia against viongozi hawa hawa kama hayatakwenda kama walivyopanga. Na viongozi siku zote baada ya kuzungumza huwa anazungumza na Mungu wake. Bwana Mungu, nakuomba hichi nilichokisema basi kiwe kweli, kwa sababu kwa nguvu ya kibinadamu peke yake hawezi. Sijui umeelewa? Bado anamuomba Mungu, bwana, hichi nilichokisema na hizi jitihada tunazozifanya basi zitimie. Sasa shabiki aelewe hilo, shamwambia bwana, sisi msimu ujao tunachukua ubingwa, Manzoki anakuja.
Tunaita Manzoki.
Yeye haelewi, atasimamia hilo hilo. Nafikiri huwa vinawacost na kiuhalisia huwa vinaleta pressure kubwa, vinaleta pressure kubwa sana kwa uongozi, na ndio maana kila wakati wanajaribu kuwa impress mashabiki. Yani nikizungumza kitu basi niwafurahisha, lakini kuna wakati hebu tuchague uhalisia. Tuko eneo hili tunajitahidi kadri ya uwezo wetu, lakini hatuwahakikishii. Shida ya vilabu vikubwa, mashabiki wanataka kuhakikishiwa, lakini tuwatoe kwenye hiyo mentality ya kuhakikishiwa kwamba msimu ujao ni lazima hili litokee.
Miaka miwili watu hawajachukua kombe.
Sawa, kwani haitokei? Liverpool sio club kubwa, wamekaa misimu mingapi bila EPL? 30. Sasa why not Simba? Why not Yanga? Kwa nini sisi tuamini tu tuna uwezo wa kufanya kila kitu? Hapana, haiko hivyo. Mpira haufanyi kazi hivyo, na lucky enough tupo kwenye taifa ambalo ni la mbio za farasi wawili. Hivi leo kuna timu 6, 7, 8, kulikuwa kuna hali gani Simba na Yanga? Kwamba ukae usubiri, yani uko kwenye kilo unakaa unasubiri zamu yako ifike, kwa sababu anajua kama sio Simba Yanga, kama sio Yanga. Nafikiri ni mentality.
Kosa ama tatizo liko wapi, kwa uongozi ama kwa watu ambao wanaongoza? Paredi kubwa kama ile kwa Dar es Salaam tukijumlisha kwa mikoa mizima tunaweza tukasema tusipate sehemu ya kuwaweka. Mtu mmoja wa taasisi ama kiongozi mmoja wa taasisi anatokea kuzungumza labda kuwaongopea ama kuzungumza vitu ambavyo haviendi kutokea. Unadhani tatizo ni sisi mashabiki ama tatizo ni viongozi, mpaka viongozi wanaamua sasa tutumie maneno ambayo yatakuwa mazuri na kuwafurahisha ili tusonge mbele?
Wamechagua kwenda na upepo. Ukichukua kitambaa sasa hivi ukikiweka, unaona upepo, kitafata upepo unapoelekea, kwa sababu wameshafahamu nini ambacho mashabiki wanataka na nini ambacho wanataka kuambiwa, so hawawezi wakaenda against na kile ambacho wanachokihitaji. So huo wanawapa dawa kutokana na ugonjwa wanaosumbua. Kwa hivyo dozi wanaopewa ndo ile ile ambayo wanahitaji. Kukaa pale na kusema vitu ambavyo vina uhalisia, of course
Yaani mtu anaona kabisa hiki hakiwezekana.
haiwezekani, lakini anaamini kwamba hiki kinawezekana, lakini ndicho ambacho kimetufikisha leo. Leo ulikuwa kabla ya msimu kuisha, msimu uliopita uliamini Yanga watakuja kucheza fainali ya kombe la shirikisho, lakini kuna mtu alikaa kabisa akasema sisi tuna uwezo wa kuchukua hili taji. Umeelewa?
Na watu wakaamini.
Hawakukaribia kuchukua taji, walikaribia, wakosa ni idadi tu ya magoli ndio imewakosti, sio? Kwa hivyo kuna wakati inasaidia, alafu kuna wakati haisaidii, na haisaidii pale ambapo havitokei, lakini kwa bahati vikitokea, watu wanakuona malaika.
Nilipiga story na afisa habari wa bodi ya ligi Karim Boimanda, akathibitisha kwamba msimu huu tunaenda kuanza au mwaka 2024 Ya jamii itakuwa si mechi moja, itakuwa ni mechi nne, kutoka kwenye mchezo wa ngao ya jamii kuwa shindano ya ngao. Unadhani tuko sahihi na ni utaratibu kama vilabu, kama mataifa mengine yanavyofanya?
Sio dhambi. Kwanza utaratibu wa ngao ya jamii unafahamu tulipoiga. Tumeiga of course kwa Uingereza walikuwa wanafanya, which is nice. Sasa katika ule utaratibu ambao umeuiga sio dhambi kumodify ukauweka kivyako vyako. Kwa hivyo sioni tatizo kabisa katika hili ambacho pengine wameweza kujiridhisha. La kwanza ni fursa.